Now, the county government of Nairobi has been urged to ensure installation of disaster management centers in each of the 85 wards in Nairobi as a measure to ensure timely and effective response to uncertainties such as fire incidences that continue to claim lives and property of the county in the county. Speaking after fire killed 3 people and destroyed property of unknown value in South B, Nairobi, South CMCA Waithera Chege has called out on Governor Johnson Sakaja, saying installation of the centers have been long overdue. Meanwhile, police investigations are underway to find out the cause of the fire.
Na kwanza niseme pole sana kwa familia. May the departed souls rest in eternal peace. Mimi niliweza kujulishwa masaa ya saa 1 hivi, sikuwa katika Nairobi, lakini ilibidi sasa nigeuke niweze kuchukua safari kurudi hapa Nairobi. It's very devastating kwa sababu ukiangalia vile hii nyumba imechomeka, ni hii nyumba peke yake imechomeka. Polisi wafanye investigation, tunataka kujua kwa haraka sana the reason why kumekuwa na moto hapa, because any human being, even a school going child, anaweza kuambia hii ni mambo ambayo haieleweki, ni mambo ya aina gani. Niulize Governor Sakaja, tafadhali, 85 wards katika Nairobi sio nyingi sana. If we can have a disaster management center for every ward in Nairobi, labda hapa tungeweza kusave one or two lives.
Mimi hata siamini sister yangu, my twin sister na mtoto na house help. Kama ingeti ilifunguliwa watu waingia, hata machoko, hata watu wote wale wa South B. South B is alive sitting during the night. Mbona ilifungwa?
I came to the scene, nikapata tu moto imeshika yote. But what caused the fire, even now we don't know. But my sister, my niece, the house girl is gone, is gone. Unless mtu tu aniambie nini imewaua. What caused the fire? All in the house, their neighbors, what caused the fire?
Only.